Karibu sana. Bado.
Haya, karibuni. Kwa hiyo ndo surprise uliokuwa unanifanya roho yangu inakaa juu juu. Eh?
Kwa hiyo nataka nikwambie mapema.
Eh, ungeniambia.
Ah. Na hapa bado sijamaliza kwa sababu nina surprise nyingine kubwa zaidi ya hii.
I'm waiting.
Surprise!
Rutashobi.
Naam.
Karibu sana Bwana Rutashobi.
Asante.
Karibu katika familia yangu.
Shukuru.
Umemwalika?
Yeah, nimemwalika kiukweli kabisa. Siku ya leo nilipenda awe na sisi kwa sababu hapo nyuma kuna vitu nilikuwa nimekukosea mke wangu, na kikubwa zaidi ni kwamba sikuweza kukuamini juu ya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo nilijua ni makosa makubwa nimekufanyia mke wangu. Kwa hiyo nimemwalika Bwana Rutashobya kwa sababu ya kukuomba radhi mke wangu kwa kile ambacho kimetokea. Nisamehe sana.
Hongera sana and proud of you.
Asante, nakupenda sana mke wangu.
I love you, mama.
Lakini surprise yangu haijaishia hapa. Kuna kitu kikubwa zaidi nitaka nikwambie mke wangu. Kutana na bosi wangu mpya, anaitwa Bwana Rutashobi. Nafikiri unamjua.
Bosi?
Yeah. Kuanzia Jumatatu nitakuwa nikifanya kazi katika kampuni yake Bwana Rutashobi, na ameniajiri pale. Ameniajiri kama engineer katika kampuni yake. Kwa hiyo nikaona jambo hili ni vipi naweza nikakufikishia. Kwa hiyo nikasema lazima nikuandalie kitu alafu nikwambie.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante.
I'm good.
Asante.
Jamani, tutakula saa ngapi? Mi nimesikia njaa. Ish.
Ilikuwa ni lazima uniharibie, ilikuwa hamna namna.
Kula muhimu. Let's eat and be merry.
Haya, karibuni jamani.
Babe,
Asante.
tukae.
Wewe bwana utakaa na sisi bwana. Unaenda wapi sasa?
Kwa hiyo huyo apendagi akae mbali na wewe. Kama wewe hupendi kukaa mbali na
Lakini mko nyumbani kwako. Kwa hiyo
fuata utawala wako.
utaratibu uko.
Karibuni jamani.
Asante sasa.
Karibu.